Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kuna ulizo ambaye ndugu kauliza kuhusu Alkaaba. Naam, jazakallahu khairan ya akhina, ndugu yetu, kwamba kutafuta kujua Kaaba ni nini. Alkaaba ni kwanza, tunatakiwa kujua kwanza ni sehemu au mwelekezo ambayo tunaelekea sisi Waislamu kwa kuweza kuswali. Sawa? Maana yake swala yako ukitaka ikubalike, Mwenyezi Mungu akubali swala yako, uelekee Kaaba. Kama hujaelekea Kaaba, basi swala yako ni batila, haijakubalika. Sawa? Kwa hiyo sasa Kaaba ni nini? Kaaba na kitu gani inapatikana ndani ya Kaaba? Kutokana na ulizo, anasema kwa sababu tunaona Kaaba ni mjengo fulani tu anajengea, sasa hatujui kama kitu gani inapatikana ndani ya hiyo Kaaba. Ndani ya Kaaba kunapatikana jiwe, na jiwe hilo linakuwa kwa rangi nyeusi for now, kwa sababu kwa sasa, lakini jiwe hilo ilikuja kwa hali ya kuwa nyeupe, na ilivyokuwa inateremka ilikuwa kwa rangi nyeupe ambayo ilikuwa inang'aa na mwangaza kubwa. Kwa hiyo sababu ya kuteremka kwa hiyo jiwe ilikuja kwa sababu ya kukutanisha baba Adam na mama Hawa walipokuwa wakitafutana kwa muda mrefu baada ya kuteremshwa katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu ametumia hikma hiyo kwa kuweza kuwakutanisha ili wapate kukutana tena mara nyingine, na ndio maana walipitia hiyo Kaaba ili wapate kuonana. Na hiyo jiwe ilipokuja inateremka, na ndio wenyewe walikuwa wanafata hiyo jiwe ili wapate kujua kitu gani iko inateremka. Kila mmoja alipoona jiwe kwa mbali akaona hii ni nini, anafata, na huyo mwingine aliona akafata, hivyo hivyo walipokuwa wanafuata hiyo jiwe, na baada ya hapo wakakuja wakakutana sehemu ambayo ile jiwe ilikuja kushukia, na ndio mlima yenyewe inaitwa mlima tu Arafa, kwa sababu ya kujuana nao, yani kujuana kwao ambao walipatana hapo ndio inaitwa Jabalu al-Arafa, hiyo mlima Arafa, kwa sababu ya kujuana kwa Hawa na Adam walipokutana tena mara nyingine. Kwa hiyo Kaaba inapatikana ndani yake hilo jiwe, na walipoona Adam hawakufanyia kitu, hawakufanyia kazi, wakaiona kwamba ni kitu ambacho kinawasababishia kupatana, na wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo ikaanzia makamu Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu baba yetu Ibrahim, baba wa imani, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, ndo alikuja kuanza kujengea Kaaba na kuifanyia mjengo fulani mdogo ambaye alianzia ili ipate kuhifadhika. Na hapo baada ya yeye kupata kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu mteremsha hiyo jiwe kwa sababu gani, na hiyo akaja akastiri hiyo jiwe na kuyahifadhi, kwa sababu ni historia ambaye amepata kupata kwa baba yetu Adam alayhi salam, na ndiyo ikawa ni mila ya manabii ambayo walipita katika Makkatu al-Mukarrama kwa kuweza kuhifadhi hiyo jiwe, na leo inakuwa ni kibla kwetu kwenda kusali katika hiyo sehemu au hiyo direction, mwelekezo ya Makka, kwa sababu ya kukubaliwa swala yetu kwa ardhi, yani kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa ya'lam. Assalamu alaykum.